Walihadha adhhara Allahu ta'ala, na kwa sababu hii basi akadhihirisha Allah aliyakuwa ametukuka, butlana uluhiyati al-asnam, ubatili wa kuabudiwa masanamu. Walihadha adhhara Allahu ta'ala, na kwa sababu hii akadhihirisha Allah aliyekuwa ametukuka butlana uluhiyati al-asnam, ubatili wa kuabudiwa masanamu, biittisafiha bin-naqsi wal-ajiz, kwa sababu ya kusifika kwake hayo masanamu kwa sifa ya upungufu na sifa ya kushindwa. Kwa nini haifai kuabudu masanamu na wala masanamu hayastahiki kuabudiwa? Kwa sababu yana sifa za upungufu, yameumbwa, hayakuwepo, kisha yakapatikana, Allah akayaumba. Hayasikii, hayaoni. Kwa hiyo katika swala la uhai kuna upungufu, maana hayakuwepo kisha ndio yakawepo na yatatoweka. Kwa hiyo katika swala la uhai yana upungufu. Katika swala la ilmu hivyo hivyo, hayana ilmu ya ghaibu, bali hata ilmu ya vyenye kuonekana, ghaibu nisbi au ghaibu mutlaq, hawana ilmu katika hilo, hawana uwezo. Masanamu hayana uwezo, hayawezi kuumba hata nzi, bali hayawezi hata kujitetea yenyewe. Yakihujumiwa hayawezi kujitetea. Ndio maana tunaona sanamu kubwa, anaweza akaja mbwa akalikojolea, akaja mtoto mdogo akalitia matope, akaja kichaa akalitia kinyesi, haliwezi kujitetea. Kwa hiyo halina uwezo, halisikii, halioni. Kwa hiyo hayawezi kustahiki kuabudiwa, hayafai kuabudiwa kwa sababu yana naksi ndani yake, yana kushindwa ndani yake.